Mafunzo haya yanalenga kutambua mambo mapya ambayo yameingizwa katika sheria ya ununuzi wa umma, ikiwa ni pamoja na suala la upendeleo na masharti, uwazi, ushindani, uendelevu pamoja na uwajibikaji. Lakini pia kuongeza uwezo wa kushughulikia changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa sheria na kukuza ushirikiano wa karibu kati ya viongozi, wataalamu wa ununuzi na wadau wengine katika mfumo wa ununuzi wa umma nchini. Sasa nafasi ya ununuzi katika shughuli za serikali. Ndugu washiriki, tukumbuke kwamba ununuzi wa umma ni kitovu cha utekelezaji wa miradi ya serikali na utoaji wa huduma kwa wananchi. Hivyo, ununuzi wenye ufanisi unahakikisha kwamba rasilimali za umma zinatumika kama njia inayolenga kupata thamani ya fedha, kuongeza tija na kufanikisha malengo na maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Ni kwamba sheria hii sasa imeweka eneo la ugavi katika sheria. Zamani eneo la ugavi na usimamizi wa mikataba iko kwenye sheria ya ununuzi na ununuzi wa umma, lakini kwa sasa eneo la ugavi na eneo la usimamizi wa mikataba imeingizwa katika sheria yetu ya ununuzi wa umma, na hivyo sasa kuwezesha mchakato mzima au mnyororo mzima wa ununuzi na ugavi kusimamiwa na watu wa ununuzi na ugavi. Hayo ndio mambo mapya ambayo yameingia katika sheria yetu ya 2003 pamoja na kanuni zake za 2024.
Sheria ambayo cha kwanza inakuja kutusaidia kwenye eneo la manunuzi, hasa mfano sisi ambao ni support, ni wanasheria tuna support, tunaona kama ni sheria ambayo kwanza itakata kwa kiwango kikubwa mianya ya rushwa cha kwanza, lakini pia itaisaidia serikali pia na wadau mbalimbali katika kufuatilia na kumonita eneo la manunuzi, sababu ni eneo ambalo ni very vulnerable. Kwa hiyo usipolisimamia kwa usahihi, usipolifuatilia kwa usahihi, ni sehemu ambayo fedha ya serikali inaweza ikapotea sana.